Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema, rafiki yangu, popote pale ulipo, kuweza kukutana, kujifunza, kuelewa siri za ufalme, lakini pia kutembea katika nguvu isiyo ya kawaida. Mamilioni ya watu duniani ambao hususan walokole wamekuja wakajikuta kwamba wao wanazidi kuumia, kuteseka, kuhangaika, kusumbuka, lakini watu wa dunia linapokuja swala la mafanikio, wao ndo wanaoshinda, lakini watu wa Mungu wanazidi kuumia. Ndio maana kuna wengi sasa unakuta wanasema mimi sitookoka kwa sababu bila shaka nikiokoka nitatangaza umaskini. Sasa hili limekuwa ni mentality ya watu wengi ambao wao ni wafalme lakini wanatembea kwa miguu, lakini watu ambao hawajamkiri Kristo, hawajaingia chini ya ufalme, wao wamepanda farasi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba utashangaa watu ambao ni wafalme wametembea kwa miguu, lakini wale watumwa wamepanda farasi. Ni kama vile mlokole asivyokuwa amefanikiwa, lakini mtu wa dunia amefanikiwa. Na wakati utajiri, heshima, vyote vinatoka kwa Bwana, lakini pia fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Soma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mungu mwenyewe ameweka wazi kwamba fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Lakini pia anakueleza wazi wazi, ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa 3, Mungu mwenyewe anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukulijua jina lao. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anakuwa anahitaji akupe hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama bado hujamjua jina. Lakini kwa nini sasa hayo huyapati? Sasa ni maswali unayotakiwa kujiuliza, nimefeli wapi? Kwa nini mimi sipati matokeo? Kama kuombewa nimeombewa sana, kama kutumia vifaa vya upako na baraka nimetumia sana, kama kuishi maisha ya kufunga nimefunga sana, lakini kwa nini mimi nazidi kuumia, nazidi kuwa mtumwa, nazidi kuteseka? Jua kuna kitu hakiko sawa. Hebu angalia, tusome kwenye kitabu cha Kutoka, tunaona wana wa Israeli baada ya mateso ya miaka 430 wakiwa Misri. Baadaye baada ya hicho kipindi alikuja akaibuka mfalme. Ina maana tukiwa tunatoka kwenye miaka ya 400 pale, akaja akaibuka mfalme asiyemjua Yusufu. Sasa kumbuka, Yusufu ndo alifanya nchi ya Misri ifanikiwe baada ya kumtafsiria ndoto Farao. Sasa baada ya utawala huo na Yusufu akaja akafa akaondoka, kwa hiyo wakawepo Waebrania kule Misri. Sasa wale Waebrania ina maana wakawa na uzazi mwingi, wakawa ni watu wenye nguvu nyingi, wakawa ni watu ambao wanapata matokeo makubwa. Sasa mfalme alipoibuka akaanza kuwa na doubt au na hofu juu ya wale Waebrania, akahisi kwamba wenda siku tukiingiliwa kwenye vita wakaja watu kutupiga, wenda hawa Waebrania wataungana na wale watu, kwa hiyo waje watutese au watuondoe kwenye hii nchi. Kwa hiyo kilichofuata, yule mfalme akatamka maneno haya, na watu hawa ni watu wenye uzao mwingi, ni watu wenye nguvu, basi tuwatendee kwa akili. Sasa kupitia kuwatendea kwa akili, ni nini kiliendelea? Walianza kuwaua watoto wa kiume wote waliozaliwa, kwamba wale wakunga waliambiwa akizaliwa mtoto wa kike mwache huru, msimuue, lakini akizaliwa mtoto wa kike lazima auawe. Sasa kwa sababu wale wakunga walikuwa ni watu wenye hofu na Mungu, hawakufanya hivyo. Sasa kwa sababu hawakufanya hivyo, basi Farao alipokuja akawauliza kwa nini imekuwa hivyo? Akasema hawa Waebrania ni watu wenye nguvu, yaani kabla ya kwenda kuwazalisha wanakuwa wameshazaa. Sasa Farao alichofuata ni kuwaua wazaliwa wote wanaume, na pia kwenye kuwaua wale, ina maana walikuwa wanaua watoto wote kuanzia chini ya miaka 2, ina maana watoto wote wauawe. Sasa kupitia kuwaua wale watoto wote waliokuwa wanazaliwa, ina maana Musa akawa amewekwa kwenye mto Naili. Sasa kwenye mto Naili, ina maana akatokea binti Farao akaja akamchukua, na huko ndiko kukawa kuokoka kwa Musa, lakini pia Na mama yake kwa sababu alikuwa karibu na pale, na maana akaitwa akamnyonyesha. Kwa hiyo Musa akakulia mle kwenye ufalme wa Farao. Sasa siku moja akiwa anatembea tembea Musa, ina maana akakuta Mwebrania anagombana na Misri. Sasa Musa akamuua yule Misri. Alipomuua Misri, siku ya pili anaenda anakuta Mwebrania na Mwebrania wanagombana. Sasa alipokuja akawaamua, mmoja akamwambiaje, ni nani amekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Ni nani amekuweka? Sasa yule Musa akiwa anajaribu kuwaachanisha, ya maana yule akasema, unataka kuniua kama ulivyoua Misri. Kwa taarifa zikawa zimejulikana, na Musa akakimbia akaenda Yethro kwa kuhani wa Midian kule, akaenda kukaa kule. Kwa hiyo alipokuwa akilisha mifugo ya yule Midian, ina maana akapewa mwanamke ambaye ni Sipora. Sasa tunaona Kutoka 3, tunaona Mungu anamtokea Musa ili aje awakomboe wana wa Israeli kutoka Misri. Na hapo ndipo tunaona mapigo 10 ya Mungu na wana wa Israeli wanatoka Misri kwa upendeleo mkubwa. Lakini kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya kushindwa kumwamini Mungu aliyewatoa na kuwa watu wa manunguniko, basi safari ambayo ilikuwa ni ya siku 3, ambayo siku 3 ina maana miaka 3 kutoka Misri kwenda kule Kanaani, ina maana waliweza kutumia miaka 40. Kwa hiyo ndo tunajifunza kwenye maisha yetu, tunapokuwa hatuna imani juu ya Mungu, tunapokuwa ni watu wa kunungunika, wa kuomba maombi ya kunungunika, wa kuishi maisha ya kunungunika, wa kutomwamini Mungu, ina maana tunaishi maisha ya mateso, na kipindi cha mateso kinaongezeka, kwa sababu kila mwanadamu yeyote ameumbiwa vipindi vitatu. Kuna kipindi cha mwanzo mzuri, kuna kipindi cha maumivu, lakini kuna kipindi cha matokeo. Ndio kama vile wana wa Israeli walipotoka Misri hivi waliona wameokoka, lakini wakapitia kipindi cha majanga pale jangwani. Mwisho wa mwisho baadaye wakaja wakaingia Kanaani, kwenye nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Sasa lazima tujifunze kwenye maisha na safari zetu, lazima tukubali kuamini mapema. Kila changamoto inapokuja, tusikimbilie sana kumlaumu Mungu, tukimbilie sana kuona kwa nini haya napitia. Je, ni jaribu la muda? Je, kuna sehemu nimekosea? Je, kuna sehemu nimeasi? Je, nimetenda dhambi sehemu? Kwa hiyo watu wengi huwa tunahitaji kupokea matokeo kwa Mungu, lakini hatuko tayari kuendana na misingi yake ili Mungu azidi kutubariki. Lakini leo nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kujua sheria yake, akupe neema ya kutembea naye bega kwa bega. Ndio maana huwa nawafundisha watu wengi kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo, anahitaji wale watu wanaompenda kumwamini kirahisi ili awaoneshe mambo makubwa. Ndio maana Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Inawezekana umepitia magumu sana, inawezekana umepitia changamoto sana, inawezekana umekuwa ni mtu umekata tamaa, kila unachokigusa, unachokihitaji, unachotamani kilete matokeo, hakileti matokeo. Maswali yako makubwa, unajiuliza, hili jambo nitatoka lini? Majanga haya yataniachia lini? Vikwazo hivi vitaondoka lini? Lakini leo natamka juu yako kwamba Mungu amekuona, amekusikia na inahitaji ubadilike. Ukianza kubadilika, kuacha matendo mabaya, kuacha zinaa, kuacha mambo machafu, kuacha kutomwamini Mungu, kuacha utapeli, kuacha udhalimu, kuacha matambiko, kuacha uchawi, kuacha mambo yote yasiyompendeza Mungu, ikiwa pamoja na kutosamehe, Mungu ataanza kuonekana. Kwa hiyo malalamiko yako au kushikilia vitu visivyofaa, kuishi maisha yasiyo matakatifu, ni kasi yako ya kuongeza kipindi cha mateso na maumivu. Leo watu ambao si mabilionea, watu ambao hawapati matokeo ya kimungu mbali na kuokoka, ni kwa sababu kuna mambo hayako sawa. Na kuombea kwa Mungu, Mungu anyoshe mkono wake wa nguvu akutoe. Lazima utoke kwenye mateso, utoke kwenye majanga, utoke kwenye vifungo, utoke kwenye madeni, utoke kwenye maskini, utoke kwenye ukata tamaa, utoke kwenye ukataliwa, utoke. Leo lazima utoke. Kumbuka wana wa Israeli waliamua watoke na Mungu aliwapa upendeleo. Kumbuka Mungu anakupenda. Yesu Kristo anakupenda.
Mungu wa mbinguni anakupenda kupitiliza. Ungegundua hicho ukaanza kuishi naye kwa upendo, ungeona mambo makubwa sana. Ndio maana nakuwa nakufundisha unapoamka asubuhi, usiache kusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 9. Unapokuwa mchana saa 9, usiache kusali sala hiyo. Inapofika jioni saa 12, usiache pia kusali Baba yetu mara 9. Lakini si hilo tu, jitahidi pia kuishi maisha ya imani na kutoogopa chochote. Wengi kwa nini wanateseka, wanachezewa na wachawi, waganga, washirikina? Kwa sababu wengi tuna hofu, tuna mashaka, tuna wasiwasi. Tunaishi maisha ya maswali badala ya kuishi maisha ya majibu. Lakini Yesu alikuja kuleta jibu na jibu kamili, kwa sababu alishinda mauti. Kufa na kufufuka kwake, ina maana ametushindia, amelipa gharama ya utapeli uliofanyika, na sasa ni watu huru. Ukigundua siri hiyo, ukajua siri hiyo kwamba habari ya Injili ni habari njema, habari ya ukombozi, habari ya msamaha wa dhambi, habari ya kuinuliwa, habari ya kuwa matajiri, habari ya kufanikiwa, basi hatutokubali kuishi kama maskini tena. Hatutokubali kama watu wasiomwamini. Hatutokubali kuishi kama watu hawana nguvu kiroho. Hatutokubali kuishi kama watu ambao hawana vipawa, hawana karama. Kumbuka hapa duniani hujaja kuumbika kula, mwisho wa mwisho kulipa bills, kusoma, kulipa bills na kuondoka. Hapana, una kusudi la kuumba kwako. Bahati nzuri Mungu amenipa neema kukufundisha, na somo litakalofuata nitakufundisha namna ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, namna ya kuwa tajiri mkubwa duniani, namna ya kuwa mtu maarufu kwenye field yoyote, namna ya kuponya mahusiano yako ili uanze kupendwa kupitiliza, namna ya kupata matokeo ya kiuchumi na kuwa mtu mkuu na nyota duniani. Kumbuka hapa duniani ukijua siri hautokuja kuteseka kamwe. Na Yesu amenipa neema, amenifanya mtumwa wake ili nikufundishe siri za ufalme wa mbinguni ili usiishi kama mtumwa hapa duniani. Mungu akubariki, Yesu Kristo akuinue, Roho Mtakatifu akujaze nguvu na ufahamu. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao wamepata vitabu vyetu, wamepata ushauri wetu, wamepata maombezi yetu, wamepata huduma kutoka kwetu. Matokeo yao sasa wanaona. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Watu wenye kansa, watu wenye ukimwi, watu wenye uvimbe, watu ambao hawafai sasa wanafaa. Unaweza kutembea juu ya maji, unaweza kuingia ndani ya nyumba hata bila kufungua milango. Unaweza kuhamisha mlima, unaweza kukausha hata mtini, kwa sababu Yesu alisema hivi kwamba yeyote atakayeniamini na kuziamini kazi nilizozifanya, naye atafanya kubwa kuliko, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Na Mungu amenipa neema, lazima kazi zake azifanye. Mimi natumika kama chombo tu, lakini mtendaji wa kazi zote ni Yesu mwenyewe, ni Bwana mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ni malaika wanafanya hizo kazi. Mungu akupe neema ujue siri, usiache kututafuta ili Yesu akusaidie. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.